Wenye haki zako watakutafuta. Mungu anakwenda kuleta mageuzi makubwa katika maisha yako. Mungu anakwenda kupindua mambo ili utambue kwamba Mungu anakujua na anakujali sana. Mungu anakwenda kuwafanya wale watu ambao walipaswa kukutetea, walipaswa kusimama na wewe, ambao kwa sasa wako kinyume na wewe, Mungu aweze kuwabadilisha na kuwafanya wakutazame kwa namna ya tofauti kabisa. Wako watu wengi ambao wanachukizwa na wewe, wako watu ambao hawafurahii bidii yako, hawafurahii kazi zako, hawafurahii maendeleo yako, na wana mikakati mibaya na wewe. Wala usiogope kabisa. Kuna watu wanakusanyana, wanakaa vikao kwa ajili ya kukuondoa, kwa ajili ya kupambana na wewe, kwa ajili ya kushughulika na maisha yako kinyume na Mungu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kwa vile shauri hilo halitoke kwa Bwana, Bwana hata ruhusu lifanikiwe. Watu wote wanaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Mungu anaweza kumuumba mharibu ili aweze kuharibu mipango yote iliyopangwa juu yako, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Anasema kila silaha ambayo watu watatengeneza ili wapambane na wewe, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili, haitafanikiwa. Anasema kila ulimi ambao watu wanatamka maneno juu yako, wanakulaani, wanatamka mabaya juu yako, Mungu atayageuza yawe baraka. Na maombi yangu napenda kushirikiana na wewe ni haya. Hebu rudia nyuma yangu, sema: E Mungu, naomba unipe kibali kwa wenye mamlaka na haki zangu, wanihurumie na kunitendea haki. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndugu huyu ameteseka kwa muda mrefu kwa sababu ameamua kusimama katika kweli yako, kwa sababu amekataa maisha yasiyompendeza Mungu, na hilo limesababisha aonewe, adhulumiwe, ateswe. Lakini Mungu, naomba ukaweke utisho wako na kumtetea, ukaonyeshe uweza wako kwamba ni Mungu uliye hai, ukampiganie Bwana wa majeshi, ukasababishe wale ambao wameshikilia haki zake waziachie kwa jina la Yesu. Hofu ya Mungu ikawaangukie watu wale, wakatende haki na kutambua kwamba wamewekwa katika nafasi hizi kwa ajili ya Mungu, na watatoa hesabu kama sisi watumishi wa Mungu tutakavyotoa hesabu. Kila mtu aliyeko kwenye ofisi yoyote, iwe ya serikali, iwe ya mashirika binafsi, iwe shughuli yake yoyote, atatoa hesabu kwamba alitenda haki kiasi gani mbele za Mungu. Maana Mungu amemuweka mahali hapo kwa kusudi la kutenda haki, ili watu waweze kuishi katika amani katika nchi na katika dunia kwa ujumla.